Wapenzi, sasa hivi nimekuja na habari ambazo ni habari za huzuni, ni habari mbaya kumuhusu Tundu Lissu. Tundu Lissu hayuko sawa, na kuomba unisikize, nipe muda wako kidogo nikuzungumzie, nikuelezee kile ambacho kinammaliza Tundu Lissu. Kuna habari hii hapa nataka nikusomee. Inasema kuwa kwenye maombi ya usiku wa leo, muombee Tundu Lissu, anateswa na muuaji Samia kwa sababu ya msimamo wake wa kupigania Tanganyika. Mnajua fika kuwa kwa wale watu ambao wameng'ang'ana kuipigania Tanganyika ni Tundu Lissu. Kwa wale watu ambao wamejaribu na kuhakikisha kuwa Watanganyika pia wamepata haki yao ni huyu huyu Tundu Lissu. Natumai mnajua kuwa Tundu Lissu amefungwa pale gerezani kwa muda mrefu sasa hivi tunavyoongea. Tumesikia watu wengi wakijaribu kupigania Tundu Lissu. Tuliweza kuona last year watu wakimpigania sana, watu wakienda hata barabarani wakidai haki na wakidai Tundu Lissu aweze kuachiliwa. Lakini hadi sasa hivi vile tunazungumza, bado Tundu Lissu ni mfungwa, na si mfungwa tu, ni mfungwa ambaye anateswa kila siku. Sababu ni gani? Tundu Lissu angekuwa ameachiliwa ikiwa angekuwa amekubali kile ambacho anaambiwa na Samia Suluhu Hassan, angekuwa ameachiliwa kitambo sana. Lakini kwa sababu Tundu Lissu hataki kuwasaliti Watanganyika, kwa sababu Tundu Lissu anaona kile ambacho Watanganyika wenzake wanakipitia, anakumbuka vile ambavyo wenzake waliuliwa, damu ikatapakaa kila mahali pale Tanganyika, na ndio maana hajakubaliana na Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amekataa makubaliano yake na Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mnaona bado anaendelea kuzuiliwa pale gerezani. Mnaposikiza hii kesi ya Tundu Lissu, ni kesi ambayo hata haieleweki, lakini mnaona tu kesi ya Tundu Lissu inaendelea kusongezwa mbele kila kujao, inaendelea kusukumwa kila wakati. Sababu ni gani? Sababu ni kuwa sasa hivi Samia Suluhu Hassan anang'ang'ana kusafisha rada. Anajua kuwa endapo atamwachilia Tundu Lissu, na Tundu Lissu mwenyewe amekataa makubaliano yake na Samia Suluhu Hassan, endapo ataachiliwa, mambo yataenda kuwa mabaya kwa Samia Suluhu Hassan. Na hicho ndicho anajua, na ndio maana anang'ang'ana kuhakikisha kuwa Tundu Lissu anaendelea kuzuiliwa pale gerezani. Na ndio maana unaona hata kesi ya Tundu Lissu kusikizwa sio rahisi. Inafika mahakamani wanasema imesukumwa mbele.
Mmesikia habari ambao mmepewa. Mmeambiwa kuwa muendelee kumwombea Tundu Lissu. Unajua huenda ikawa wewe unaona kuwa Tundu Lissu ako sawa. Pale ambapo alipo pale gerezani, ambayo anayapitia ni mengi, ambayo anafanyiwa kila kujao, kila siku, usiku na mchana, ili angalau akakubali, ili angalau akakubali kile ambacho Samia Suluhu Hassan anamwambia ni mengi. Nimependa sana msimamo wa Tundu Lissu, maana ingekuwa ni wengine, kama ni hiyo pesa ambayo Samia anataka kumpa, mwingine angeichukua, maana Samia kila ambacho tu anataka kutoka kwa Tundu Lissu ni makubaliano, Tundu Lissu aweze kunyamaza, akiachiliwa aende kimya, asizungumze lolote, hilo tu. Lakini kwa sababu Tundu Lissu ni mtu wa watu, kwa sababu yeye anajua fika kuwa yeye ni kiongozi na ni kiongozi wa wanyonge, amekataa. Na ndio maana hadi leo hii anaendelea kuteswa na Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana tumeambiwa kuwa angalau tuendelee kumweka kwa maombi, maana ameng'ang'ana kuipigania Tanganyika, ameng'ang'ana kuhakikisha kuwa Watanganyika wamekuwa huru, ameng'ang'ana kuhakikisha kuwa Tanganyika wamepata haki yao. Hata kama ako pale gerezani, bado ako na hiyo hamu ya kuendelea kuipigania Tanganyika. Sijui we kama Mtanganyika ama we kama mtazamaji ambao unaniangalia, unaipata aje hii story ya Tundu Lissu? Ila tu kile tu ambacho mimi naweza kuambia ni kuwa hebu tumuombe Tundu Lissu, maana anaonekana kuwa ni mtu ambaye anawatakia Watanganyika mazuri, ni mtu ambaye ako radhi afe, lakini ahakikishe kuwa Tanganyika iko huru. Si rahisi kupata mtu kama huyo, maana kuna video nimewatengenezea hapa hivi, sijui kama umeiona, ya Mwandambo. Ameshikwa siku mbili tatu, ashapewa milioni 50 zake, ashawasaliti wa Tanzania. Ameambiwa endapo kama tutakuachilia, tutakuachilia, na ukitoka hapa utulie, unyamaze. Na ndio maana tunamuona Mwandambo akiwa mtulivu. Na hicho ndicho Samia Suluhu Hassan anakitaka kutoka kwa Tundu Lissu. Lakini Tundu Lissu amekataa. Tundu Lissu amesimamia ukweli kuwa Tanzania imeteseka ya kutosha. Tanzania imeteseka ya kutosha. Tundu Lissu amesimamia na msimamo wake kuwa lazima Tanganyika ikombolewe. Anyway, tunavyoendelea kumwombea Tundu Lissu, maana anayopitia ni mengi. Nikuombe tu jambo moja tafadhali, kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, na kuomba uweze kunisubscribe na uniwekee like kwenye hii video tunavyoendelea kuangazia yale ambayo yanaendelea kutendeka pale Tanzania.